Umetizama mechi dakika 90, pengine nini unazungumzia mara baada ya dakika 90 ambazo zimejaa furaha kwa mashabiki wa wana Lunyasi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri wao, ilitakiwa leo tushinde na we deserve to win. Tumeshinda mchezo mzuri kwa bao 5, very good enough. Tumefurahi goli ambalo amefunga Jean Charles Ahoua. Sasa anaendelea kujikita kwenye ufungaji bora kileleni kabisa akiwa na goli 17. Inawezekana michezo miwili ijayo ikatamatisha na kujua nani atakuwa mfungaji bora, lakini tumii mpaka dakika hii Jean Charles Ahoua ndo atakuwa top scorer na atakuwa ndo MVP wa msimu wa 2024-25 kwa takwimu ambazo anazo. Ukiangalia yeye ndo mchezaji amepata man of the match nyingi kuliko mchezaji yoyote ligi kuu Tanzania bara so far mpaka dakika hii. Yeye ndio most contributor wa NBC Premier League so far mpaka dakika hii, na yeye ndio most top scorer ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo bila shaka yeye ndio atakuwa MVP wa leo. Ukimwangalia Fadlu Davids on paper amekuja na an approach ya 4-2-3-1. Maana yake Steven Desse, Leonel Ateba alikuwa mtu wa mwisho kuna eneo la box, maana yake kama vile tunasema ni forward wa mwisho, nyuma yake akiwepo Jean Charles Ahoua, lakini kulia na kushoto Kibisawala pamoja na Kibu Dennis, katikati Fabrice alikuwepo Mavambo pamoja na mtoto wa Kigoma Yusufu Ali Kagoma, intact typical defensive midfielder. Unajua ilikuwa imepita miaka zaidi ya 4 klabu ya Simba tulikuwa tunasumbuka kwenye eneo la defensive. Baada ya Grayson Fraga, Tadeo Lwanga na James Kotei, the story now is over. There is a man called Yusuf Kagoma from K-Town. This man, oh, fantastic. Yani unapotaka ukienda Google, ukiandika Google definition of typical defensive midfielder, Google anakuletea picha ya Yusufu Kagoma. Bonge moja la kiungo mkabaji. Makofi kwa Yusufu Kagoma jamani.
Sana sana baba.
Bonge moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukibora.
Hatari sana.
Nimemtizama Kagoma akicheza na national team dhidi ya South Africa, angalia alivyocheza.
Safi sana.
Lakini wao yes, angalia leo eneo la kiungo cha katikati ambako kilikuwa na uhai. Na umeona baada ya kutoka kidogo Kenny Gold kiungo kayumba.
Kiungo kikayumba.
Maana yake ni umuhimu wa Yusuf Ali Kagoma.
Safi. Kwa Yusuf
Pengine kuelekea mechi yenu dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, wanatamani kuona mwendelezo huu ukiendelea, na licha ya kwamba nao Kagera Sugar hawana cha kupoteza.
Of course yes, tuna team nzuri, we have a good team. Na malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Maana yake tukishinda michezo yote ambayo imebakia, maana yake tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Unanielewa? Wenzetu wale Utopolo wameshinda bao 5 za mchongo leo, umeona wamecheza na marafiki zao, wameshinda bao 5. Na sisi leo tumeshinda bao 5.
Mchongo.
Mchezo unaofuata tunarudi Dar es Salaam KMC pale, tutakuwa tunacheza, ni mchezo ambao ni wa jasho na damu. Mwalimu Fadlu Davids amewaambia wachezaji, jitoeni kwa jasho na damu mmalize ligi salama ili pre-season na msimu ujao uwe ni msimu wa matumaini kwa klabu ya Simba. Hatuna shaka msimu huu tunaweza tukawa mabingwa wa NBC Premier League mara baada ya miaka 3 kupita.
Simba bingwa.
Basi sisi tukushukuru sana.
Kwa kumaliza, wapinzani wenu pia wameondoka tano kama ambavyo mmeondoka ninyi tano.
Yes.
Salamu zipi kuelekea derby, kuelekea dabi ya
Sisi tuna uwezo wa kupambana na kila mmoja wao, na ndio maana wao wanataka huruma na watu wengi. Wao wanatamani wafanye kile wanachoweza kwenye hii taifa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inadeka sana hii taifa. Unaona vizuri? Ni timu ambayo inadeka mno. Oye, kwanza.
Mzima kwanza bwana, sikiliza huku.
Kwa hiyo niseme kwamba kuelekea michezo miwili iliyobakia, michezo iliyobakia NBC Premier League, tuna nafasi kubwa ya kushinda. Wenzetu Yanga wanashinda nje ya uwanja. Yanga hana uwezo wa kumfunga klabu ya Simba isipokuwa ametengeneza mazingira nje ya uwanja.
Sawa.
Uwezo tulionao sisi, benchi la ufundi bora, wachezaji wazuri. Unaona eneo letu la ushambuliaji, maana yake kwa transition phase to attacking, eneo la mbele lina magoli 40 msimu huu. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua goli 17, Leonel Ateba goli 14, Steven Desse Mukwala goli 11 plus. Unaona goli 12.
12 klasi.
Bado hujamzungumzia leo alifunga goli 2 Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis.
Hujamzungumzia Elie Mpanzu Kibi Sawala, mchezaji ambaye wanamuogopa dunia nzima, wanamuogopa.
Elia Mpanzu. Wala.
Unaona vizuri? Kwa hiyo ukiangalia tuna magoli mengi ya kufunga kwa sababu eneo la ushambuliaji ni eneo hatari. Na Mwalimu Fadlu, niwaambie siri, Mwalimu Fadlu amewaambia uongozi wa klabu ya Simba umletee wachezaji watano.
Wa maana.
Mchezaji mmoja katika hao watano wamletee forward, na Faisal Abdalla Feitoto tayari ni Simba.
Damu.
Tayari.
Hongera sana bwana.
Tayari Simba. Kwa kuna eneo la kiungo tuna Faisal, kuna eneo la mbele mchezaji mmoja mshambuliaji, lakini pia amesema tupate center back mmoja wa kumsaidia majukumu Chamou Karaboue na tupate winga mmoja. Hiyo Simba msimu ujao ambao Simba anakwenda kucheza kombe la ligi ya bingwa barani Afrika. Atapigwa mtu hapa mpaka mtasahau kwamba hii timu imetoka ndio cup au wapi. Tumejiandaa kuchukua ligi ya CAF Champions League msimu ujao, manake msimu huu tumefika finali ya shirikisho, isipokuwa bahati wana mpira wao wameamua RS Berkane awe bingwa. Msimu ujao ni zamu ya Simba kuwa mabingwa Afrika.
Basi tukushukuru sana.
Kila la heri.